Wakenya kutoka tabaka mbalimbali wakimiminika kwenye vituo vya magari kusafiri kusherehekea pamoja na familia zao. Lakini hali ni tofauti na msimu huu kwani abiria ni wachache mno kutokana na nauli kupanda. Robert Chacha alifika katika vituo mbalimbali hapa jijini Nairobi na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Huku zikiwa zimesalia siku 3 tu sherehe za Krismasi kunoga, Wakenya wamemiminika katika vituo vya magari kuabiri ili kusafiri katika maeneo mbalimbali kusherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Katika kituo cha magari cha kuelekea Machakos, wasafiri wanaonekana kupungua ikilinganishwa na hapo awali. Dereva huyu akituarifu kuwa yeye huja angalau mara 4 kwa siku, lakini kutokana na gharama ya maisha kuwa juu, amepeleka abiria mara moja tu, hali ambayo ni sawia na dereva wa magari ya kuelekea Kisumu.
Kwa kawaida ile wakati kazi imerudi kawaida, saa hii inakuanga trip ya 4. Huwa narudia trip ya 5 by saa 11. Kwa hivyo mimi nimepoteza karibu trip 3. Kwa hivyo yule mtu anapoteza ni sisi.
Imechangia kwa sababu ya uchumi vile iko na mafuta vile iko, ndio imefanya tukajaribu, watu wanajaribu tunasukumana sukumana na wao ili tuone kama wengine wanaweza enda kwa Christmas washerekee na watu wao huko nyumbani, lakini ni wanajaribu kidogo.
Isitoshe, abiria nao wakilalamikia nauli kupanda maradufu ikilinganishwa na hapa awali kutokana na bei ya mafuta kupanda maradufu, hali ambayo imechangia idadi ya magari ya uchukuzi kupungua kwa asilimia kubwa, kwani wengi wamekuwa kwenye kituo hichi tangu saa 7 mchana wakisubiri magari ya kuelekea Malaba.
Christmas ya jana fare ilikuwa chini, at least wengine tulienda na 18, wengine walienda na 20, hiyo 2000 hapo sasa, lakini hiyo ona tuko leo ni 22.
Christmas ya iliyopita tulikuwa fare ilikuwa chini, lakini mwaka hii iko juu sana. Hakuna pesa, unaona?
Kilio chao sasa ni kwa serikali, haswa kwa Rais William Ruto kutekeleza ahadi yake ya kupunguza bei ya mafuta mwaka ujao sawia na gharama ya maisha.
Tunaomba serikali wetu, alisema Januari mafuta itakuwa chini. Vile alisema hivyo ihiwe hivyo.
Kuu wa Kenya wakimiminika maeneo mbalimbali kuabiri gari na kuelekea makwao kusherehekea sikukuu ya Krismasi. Wengi wanalia kuhusiana na nauli kupanda kutokana na bei ya mafuta ambayo imeongezeka maradufu. Sasa wanataka serikali mwaka kesho kutekeleza na angalau kupunguza bei ya mafuta ili kupunguza gharama ya maisha. Robert Chacha, Runinga ya Look Up, kutoka kituo cha basi cha Ena Court, kaunti.
Asante sana mwanahabari mwenza.